Katika chaneli yetu ya JWS Clinic na itwa Dr. Jimmy, na leo nitaongelea changamoto ya wanawake kutofika kileleni. Ni sababu gani ambazo zinawafanya wanawake washindwe kufika kileleni? Na tutambue kileleni ni nini. Wengi wamekuwa wakiuliza kileleni ni nini. Kileleni ni kiwango cha juu kabisa cha msisimko au raha mtu anayoipata kipindi anafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ukifikia kwenye kile kiwango kabisa cha juu cha raha wakati wa tendo la ndoa, basi fahamu wewe umeweza kufika kileleni. Sasa kuna wengi hawafiki kileleni. Sasa kufika kileleni kumegawanyika katika sehemu kuu nne. Nitaelezea sehemu zote, naomba ukae hapo uweze kunisikiliza. Sehemu ya kwanza huwa tunasema ni primary orgasm. Primary orgasm ni kwamba ni yule mtu ambaye alikuwa mwanzoni afika kileleni, lakini kwa sasa hivi hafiki, ya kwanza. Lakini ya pili tunasema ni secondary orgasm. Secondary orgasm ni kwamba hii ni kwamba yule mtu ni kwamba ile ya kwanza alikuwa anafika, kwa sasa hafiki. Sawa? Hii secondary ni kwamba mwanzoni alikuwa hafiki, ila sasa hivi anafika. Ya tatu tunaitwa ni situational orgasm. Situational orgasm ni ile kwamba huyu mtu anafika, kuna mazingira fulani fulani yanayomfanya afike, lakini sio mara kwa mara. Ina maana hapo utakuta mtu anakwambia mimi labda nikifanya ile oral sex ndo nafika, mimi nikifanya hivi, hiyo ni situation. Lakini njia nyingine tunasema ni general orgasm. General orgasm ni kwamba huyu hajawahi kufika kabisa. Sasa kuna sababu ambazo zinakufanya wewe mwanamke ushindwe kufika kileleni. Tataja baadhi ya changamoto ambazo zinaweza kukufanya wewe usiweze kufika wapi? Kileleni. Kitu cha kwanza ni kufanyiwa operation ya kuondolewa, kuzibu, yani kukata ile mishipa, ile mirija ya uzazi au kuziba. Yani ikishaziba au kukatwa au kuondolewa, wewe ni general ni kwamba huwezi kufika orgasm au kileleni. Kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni homoni kuvurugika. Homoni zako kuvurugika, nishaelezea mwanamke ana homoni sita. Zote nishaelezea, kila homoni na kazi yake. Sasa ikitokea kwamba zile homoni zimeweza kuvurugika, ni ngumu sana kufika kileleni wewe mwanamke. Lakini hiki sasa homoni kuvurugika inachangiwa na nini? Homoni kuvurugika inachangiwa pia na matumizi ya njia za uzazi wa mpango za kisasa, lakini inapelekewa na kuwa na vivimbe kwenye uzazi, inapelekewa na kuwa na vimbe, lakini pia kuna magonjwa ambayo yanapelekea mwanamke kushindwa kufika kileleni. Kiufupi, karibia magonjwa yote, kwa sababu magonjwa yote huwa yanashusha kinga ya mwili, na yakishusha kinga ya mwili ina maana itapelekea kwamba homoni zako zisiwe balanced. Ina maana unapo kinga ya mwili ikishuka, kuna changamoto ambayo inatokea. Kwa hiyo kama una kisukari, una vidonda vya tumbo, una asidi, una bawasiri, una pressure, ina maana kuna kitu ambacho hakiko sawa ndani ya mwili wako. Ili mwili wako uweze kufanya kazi 100% inabidi uwe sawa. Sasa kama haupo sawa, ni ngumu sana kuweza kufika kileleni. Lakini sababu nyingine ni UTI na PID. UTI na PID pia haya ni maambukizi. Ni maambukizi ambayo unayapata wewe aidha kwenye via vya uzazi au kwenye njia ya mkojo pia, na hii hapa ni chanzo kikubwa kimojawapo ambacho kinakufanya wewe usiweze kufika kileleni. Lakini kitu kingine ni mtu ambaye amezoea kufanya punyeto. Naelewa kwamba watu wanaofanya punyeto ni ngumu sana kufika kileleni, kufikishwa kileleni na mwanaume, kwa sababu yeye ameshazoea zile njia anazozitumia. Kama hujui chochote kuhusu punyeto kwa upande wa mwanamke, basi nimeelezea kwenye video ambazo zimepita. Kitu kingine ni wasiwasi. Wasiwasi, yaani mtu ukiwa na wasiwasi tu basi ni ngumu sana kufika kileleni. Ukawa na wasiwasi, ukawa na stress, ni ngumu sana kwa sababu pia inashusha kinga ya mwili. Lakini kitu kingine ambacho kinapelekea wewe ushindwe kufika kileleni ni kwamba unyanyaswaji wa kingono ambao huyu mtu amewahi kuupata. Ikitokea huyu mtu alishawahi kunyanyaswa, ndugu yangu, ni ngumu sana kuweza kushindwa kufika kileleni. Lakini njia nyingine ni ile kushindwa kuandaliwa vizuri. Wanaume wengi tumeshindwa kuwa tunaandaa vizuri, ina maana pia ni changamoto mojawapo ambayo inapelekea watu wetu wasiweze kufika kileleni. Je, wewe unajua ni changamoto gani ambayo inakupelekea wewe usiweze kufika kileleni? Kwa upande wa mwanamke, ni issue gani wewe unafikiria inakupelekea wewe ushindwe kufika kileleni? Na wewe kwa mwanaume ni kwa nini sasa? Tujue kwamba ni kitu gani kinakufanya wewe ushindwe kumfikisha mke wako kileleni. Kama ni mara ya kwanza, basi usahau kusubscribe ili kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Kama kuna sababu ambayo unayo, basi comment hapo chini Ili tuweze kuelimishana, tuweze kusaidizana. Karibu.